Lete kiswali.
Kiswali bana kinazungumzia, kinagusia mambo ya unajua vijana sasa hivi wanaingia kwenye maisha ya mahusiano.
Unapenda sana vijana.
Si ndo unajua nimekaa huko nje, nilikuwa napiga misele mingi sana. Nikakutana na aina ya vijana namna wanavyoishi.
Hujakutana na wahenga?
Sasa ndo kama sasa tunakuta vitu vingine sivyo, havijakaa kwenye namna yake. Lakini nimekutana na maisha ya vijana ambavyo namna wanaishi. Wana maswali mengi sana.
Okay.
Mpaka nikakuletea swali hili, vijana wanatamani pia kufahamu. Unajua kunakuwa kuna malalamishi, alafu kuna watu wengine wanawasupport kwa namna ambao wanaishi, hasa kwenye maisha ya mahusiano. I say huko town maisha ya mahusiano ni shida.
Acha.
Sasa unaambiwa ni sawa uchumba kutumika kama kipindi cha kujifunza, kujaribu na kugundua mtu sahihi kabla ya ndoa. Wewe unafikiri ni sawa uchumba kutumika kama kipindi cha kujifunza na kujaribu, yani cha kujifunza, kujaribu na kugundua mtu sahihi kabla ya maisha ya ndoa?
Kwenye uchumba hapo. Kwamba huyu ni mtu wangu ambaye nitaweza kusurvive naye kwenye maisha yangu ya ndoa au la.
Inategemea.
Kwenye uchumba, of course mimi kwa upande wangu niseme ni sawa. Ni kipindi cha kufanya yote hayo. Kwa sababu huwezi ukasema eti sasa hivi mimi na Nuhu ni wachumba, alafu nishindwe kujua kwamba huyu mtu ni wa namna gani, matendo yake ni yapi, ana tabia zipi, miemko yake ni ipi, akichukia yukoje, akilala akiamka yukoje. Usikute usingizini usiku anaamkaga na hamu ya kung'ata mtu.
Lakini pia kumekuwa na tabia hiyo, na unajua maswali mengine yanakuja kwa sababu kumekuwa na changamoto ya baadhi ya vijana haswa waliookoka, wanalalamika bana, mabinti wa sasa hivi wanaangalia sana mambo ya fedha.
Fedha.
Walter Chilama ameimba hapa kupata chambi chambi. Sasa wanaangalia fedha sana kuliko upendo ule wa kweli. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Sasa ndo muda sawa kugundua.
Sasa ndio maana ikaletwa hii, ni sawa uchumba kutumika kama kipindi cha kujifunza, lakini pia kujaribu na kugundua mtu sahihi kabla ya ndoa. Wewe umesema ni sawa, ni sahihi kwako kabisa.
Ni sawa. Ni sahihi. Kwa sababu hatuwezi tukapita kwenye kipindi cha uchumba, mimi sijui ukichukia unakuaje. Sijui ukiwa na furaha sana unakuaje.
Okay, ni namna gani ambayo utafanya wewe kwa ajili ya kumfanya huyo mtu au kumgundua wakati hamjaingia kwenye maisha ya ndoa?
Katika zile siku ambazo tunaomba kuonana, katika siku, maana unajua kuna appointment kama wachumba, kama marafiki, katika wakati huo lazima nikutengenezee mazingira ya kukujua kwamba we ni mtu wa tabia gani, una behave vipi.
Ndio.
Maana katika kutembea tunakutana na watu, katika kukaa tunakutana na watu, unawatreat vipi?
Okay, sawa, lakini wewe ulikuwa ushaomba Mungu. Unajua lazima umuombe Mungu akupatie mchumba mzuri, kijana smart, na unataja vigezo vyako.
Ndiyo, nimeomba Mungu. Lakini kumbuka hakuna mwanadamu asiye na mapungufu pia hapo hapo. Kwa hiyo
Sasa mapungufu yake si unatakiwa uje uyajue ndani ya ndoa? Kwa nini uyajue kwenye uchumba? Yaani mapungufu ya kwangu mimi
Niyajue mapema ili nijue namna ambavyo nitaenda nayo au sitaweza.
asilimia nyingi sana za wachumba wa sasa hivi haswa vijana wako kwenye maisha ya maigizo.
Kwani si kuna watu wanakuwa kwenye kipindi cha uchumba lakini hawafanikiwi kuoana, kuingia kwenye ndoa?
Sasa utakuwa unapita pita kila saa.
Kwani ni vitu gani vitakuwa vimetokea hapo?
Utakuwa unapita pita, tutakusema mtumishi, mtumishi ukija kanisani tunakusema. Yaani dada huyu, yaani dada kitoka kwa Jose yuko kwa Nuhu.
Hapana.
Kutoka kwa Nuhu anatoka kwa Jackson. Hivyo tunakusema
Hapana. Ni katika kuangalia kwamba huyu mtu ni, unajua usije ukajilazimisha kuingia kwenye maisha ya ndoa endapo unamuona kabisa huyu mtu niliye nao mbona kama siendani naye.
binti utasemwa.
Nimekuomba hela, nimepata shida. Naomba nisaidie Nuhu, nimepata changamoto kidogo, 1 2 3, huenda ni ya kwangu au ya familia yangu, vyovyote. Pale nakupima huyu mwanaume ana uwezo gani wa kunisaidia katika hali yangu.
Unapima uchoyo wangu.
Uchoyo wako, ubinafsi wako. Huyu mtu anaweza kunisaidia nikipata hali ngumu?
Saa nyingine sana unaweza ukasaidiwa, lakini bado ukaendelea kunanilia, kutamani kusaidiwa zaidi. Yaani unakuta huwezi unajua kwenye kusaidiwa mtu anakusaidia vile ambavyo anaweza hatua yake. Yaani mabinti usikae huko ulipokaa unakuja kumuomba kijana kwa sababu ni mchumba wako, unamuomba fedha kwa kumpangia. Alafu fedha yenyewe haina faida yoyote. Eti unaomba fedha ya nywele. Hapana, mimi sio mzazi wako.
Hapana, lazima unionyeshe namna ambavyo utaweza kunitreat pia tukiwa kwenye ndoa.
Kaombe.
So tuko kwenye uchumba na tunaelekea kuishi pamoja. Na maana nitakuwa unaniambia mbona hukuwa umeniombaga hiyo pesa? Ina maana kukuoa ndo unaanza kuleta mahitaji.
Hapana, mawigi yenu nyinyi mnajua. Mawigi yanauzwa 80,000. Wigi 80,000 eti.
Sema nini la ndogo? Ndogo sana.
Kwanza sasa hivi hata hizo nywele ambazo mnaenda kusuka zinakuwa zinafanya mafua. Mafua. Amini kwamba
Vijana mpo hapo. Jamani, tunatamani kusikia sana maoni kutoka kwa vijana na wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa hivi kwamba kwenye kile kipindi cha uchumba unafikiri ndo wakati sahihi ama ndo nafasi ya mtu kumchunguza mtu aloko naye, kumjua yukoje, na pengine kujifunzia pale kutokana na yale maisha ambayo mtakuwa mnaishi ya uchumba na kuona kwamba huyu ni mtu ni sahihi kwangu.
haiwezekani kabisa. Na kujifunza. Sasa kwa mabinti, kwa nini mabinti nyinyi mnashindwa kama unataka hivyo, iwe hivyo kwa vijana wa kiume. Wewe unataka kwa vijana wa kiume.
Ndio.
Kwa mabinti pia na nyinyi mjifunze kukata kucha, msibandike kucha, muepuke. Yani okay, sasa hivi ngoja nijifunze kwenda kusuka saluni, nywele 80,000 nisuke 3,000, niweke nyingine ni akiba ya kujenga mimi na mister wangu.
Kuwa mke. Kwani kuolewa ama kuoa ndo kuanza kupunguza gharama za maisha?
Ficha fedha. Mwanamke yoyote, binti ambaye ndo unaingia kwenye maisha hayo, majaribio na kujifunza, anza kujifunza mambo ya budget.
Bajeti nilikuwa nayo kabla.
Yaani kwenye maisha ya ndoa, hapana budget yako kuja kuniambia tu unavaa vipul ambavyo vinauzwa 200,000.
Ulinionaje nikiwa nimependeza ukanipenda mwana? Unaanza kunipunguzia bajeti, nisivae wigi, nisivae nini, nipunguze nini?
Sijakupenda hivyo. Badilika, jifunze. Sasa unajifunza ubaili.
Mi nategemea kwamba ninavyokutana na Nuhu, ninavyokwenda kuolewa, namna ambavyo ninapata shida kujipendezesha nikawa katika muonekano huu, naenda kuzidi kuwa mrembo zaidi, kwa sababu yeye ataamini kwamba unavaa hereni moja sana Reni, hebu badilisha, nakuletea hereni za kubadilisha, unavaa hereni moja, vaa cheni, pendeza.
Kama kujipendezesha kwako ni shida. Ndio maana mabinti wanakuwa, ndio maana mabinti wanakuwa wanapata vishawishi vingi. Kumbe kama kutafuta hela au kuitoa hela yako wewe binti na kwenda kufanyia vitu vya saluni, binti ni ngumu sana. Kwa binti ambaye hata kama anafanya kazi zake, ukamwona anaenda kuspend money kwa ajili ya kuvaa sijui nguo nzuri, kupendeza na nisikilize, sijakwambia ni wewe ndugu yangu.
Wewe mtu anatumia pesa za nani?
Kuwa na adabu. Kwa hiyo nikwambie mabinti baadhi wanaokuwa wana spend, yani ni ngumu sana kuweka nywele 80,000 au laki kwenye kichwa chake, wakati alikuwa na uwezo wa kuweka hata 30,000 au 50,000, sawa, akaenda kuspend. Lakini ndo hao sasa unakuta ndo hao wanataka mchumba, mtumie mchumba, Mungu naye amembariki, anafanya kazi, anafanya kazi sehemu nzuri.
Kwani wewe ukiombwa hela unaumia? Ukiombwa hela unaumia?
Sasa kwani mimi ni mchumba kaka?
Una
Aja.
uwezo wa kusema ninayo, sina, nina kiasi hicho, umeniomba 30, mimi na 15,000 nakupa mama, ongezea au fanye kiwango fulani cha chini.
Wengine hawakubali hivyo.
Asiyekubali na maana pia huyo atakuwa mbishi mpaka ndani ya ndoa.
Sasa wakati umekuja kuniomba
Lazima mtu unayempenda ukubaliane na matokeo na hali ya maisha ambayo mko nayo wewe pamoja naye. Mwenzako kashindwa wewe kuweza.
Reni, wakati umekuja kuniomba, kubali na yale majibu yangu nitakao kuwa nakwambia. Umekuja kuniomba 30,000, unataka ukasuke, nimekwambia sina. Basi nisaidie 15,000. Sasa nakwambia acha kufanya, suka 10,000. Hiyo 10,000 si unayo una 15,000 Nipe hiyo 5,000 yako na mimi na 15,000 huku nichanganye hiyo 20,000, tuisolve, tuifiche mahali. Itakuwa mabati. Itatusaidia kwenye nanilia, kwenye jambo lingine.
Yaani tuko kwenye
Itatusaidia mtaji wa biashara. Itatusaidia kufanya nini? Yaani kuliko uniombe.
sema unataka kuleta mambo mengi sana kwenye uchumba.
Si ndio tunajifunza, ndio maana tukasema ni sawa mchumba kutumia kipindi hicho cha uchumba kujifunza. Jifunze pia kuwa na akiba. Wewe ni mama ujae, utakuwa na watoto, wale watoto wanahitaji nguo nzuri. Ndio maana angalia wazazi wetu zamani walikuwa wanakosa nguo ya kuvaa wao sikukuu, lakini sisi watoto tumepiga pamba, tumenyooka, lakini wao hawavai, walikuwa na save money. Unaona kabisa kibanda kimeanza. Hatuji kuishi kwenye maisha ya ndoa baadaye mbeleni, alafu tuanze tena kuanza kung'ang'ana na kodi kila siku. Mwenye nyumba siku hiyo amepanda, bipolar imepanda, anakuja anaanza, umeme unakatiwa, vitu fulani hivi ambavyo sio sawa.
Unajua
Lakini ungesave, jifunze kusave. Yaani kama ni binti ambaye unatusikiliza sasa hivi, usimjaribu mchumba wako au usijifunze namna ya kuishi naye kwa kuishi kwa kuwataka kuspend, akakuspoil, akakutoe out. Hayo sio maisha. Maisha ni wewe binti, jifunze kusave money. Jifunze kwa ukimwona kijana anakwambia twende tukatoke twende sehemu fulani, mwambie no, hiyo hela iweke kwanza.
inategemea na kipato.
Yani kwanza mfundishe mpaka kijana wako kutoa fungu la 10. Wakati anakwambia I say nimepata kiasi fulani, unaambia baba umetoa fungu la 10. Tumshukuru Mungu kwenye hilo. Weka hazina. Baba, unajua kuna 1 2 3. Mimi nikija kukaa na wewe nataka niwe na nikae kwangu. Nataka niwe na kitanda kizuri.
Sema inategemea na kipato.
Kilala uamki na nanilia, migongo inauma. Unaangalia yani future.
Sasa kama pesa 4K tunayo ya kuspendi, tunayo pesa ya kutokea out.
Sasa unakuja kujifunzia eti inakwenda kuspend.
Kwa nini tusitoke out?
Utateseka binti.
Kwa nini tusispendi? Pesa ipo.
Utateseka wewe. Utaumia wewe.
Na kabisa namna ambavyo kuna mwingine mko kwenye uchumba anaona kabisa hujui kuzitumia pesa zake.
No time for spending money.
Anasema kwa sababu huyu binti hajui kutumia pesa vizuri, ngoja nitafute binti ambaye anajua kutumia na spend pesa, anatumia pesa.
Kuna watu wa design hiyo, wanaume.
Yes, kabisa. Kabisa. Sasa kama una hela usiongelewe wenye hela.
Haya, ngoja tuwaulize na wasikilizaji hapa, tuambie kupitia 0747005105.
Tafadhali.
Mimi nina hela wewe. Hapo wewe.
Unazo hapo?
Ndio.
Umeisha.
Mwana ya Zambia, nitakiwa nipigiwe tena na sebene la moto.
Usije ukanionyesha 12,000 mimi.
Hapana, za kutosha. Rema, Mususu, ingine, ingine na ingine. Yaani bado ngoja basi, bado yani
Mbona kama zinahesabika? Unajua pesa wewe.
sasa pesa hizi sio utu.
Alafu kwanza hiyo kwa namna ilivyokaa inaonekana kabisa ina maelekezo, kuna mahali inaenda hiyo. Ni ya kwako.
Nijenge kwa maombi? Hapana, ndio. Nijenge kwa maombi mama. Hizi pesa hazina kitu. Yaani ni sasa hizi nikikupatia twende tukajenge mahali, kama ni biashara ianze, itatusaidia.
50,000 haijengi jamani. Mkikutana mahali kaeni mahali mpate juisi, mle chakula vizuri, mpige story.
Wahenga walipatia haba na haba hujaza kibaba. Ukileta lazima huwezi kukosa.
Usipopata haba nyingine, una haba moja.
Sasa ndio kama hivyo ndio utaenda kuspendi haba nyingine, unaenda kuspendia haba nyingine unaweka. Yaani eti mtu unapata labda 100,000 unaenda kutumia 150,000. Unaipata wapi? Utaishije vipi? Ndio maana vijana wa makanisani tunawakimbia.
Kwamba unataka kusema vijana wanaingia kwenye maisha ya ndoa wakiwa hawajaandaana.
Tuna sio jandana, yani usijifunze vitu kwa kuja kwa kunijaribu eti unajifunzia uchoyo kwangu. Eti nataka nimuombe huyu mister kama atakuwa ni mchoyo.
Lazima nikujue.
Nisaidie.
Maana wengi wao wanaingia kwenye ndoa wamebeba mambo mengi. Kwa sababu gani? Hawakujuana kipindi cha uchumba.
Pambana na familia yako.
Umekutana na mume ni mbinafsi, mme ni mchoyo, mme anagubu.
Pambana na hapana.
Huku lijua gubu lake. Wakati mwingine ikifika mahali mchokoze.
Ili ujue hasira inavyopanda.
Mchokoze huyo mchumba wako ili umjue akishika ile hasira anakuwaje, anakuwa mtu wa namna gani. Uje hii hata kumchokoza kila siku,
Ukishapata okay. Ukishajua hiyo utafanyaje?
si ndo unamjua kwamba akishakuwa na hasira anakuwa mtu wa design hii na natakiwa nimtulize vipi?
Hatua gani utaichukua wewe?
Kwa sababu unajua kwenye maisha tumekutana utu uzimani, kuna muda wa kumtuliza mwenzako akiwa na hasira.
Hatua gani utaichukua?
Unajua kabisa hapa ngoja nimwache nitaongea naye baadaye. Wewe akipandwa na hasira na wewe umepanda.
Kwenye uchumba ni maigizo ndugu yangu.
Kelele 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 kelele.
Ukiingia kwenye maisha, ukishaingia ndani, ukitoka kwenye uchumba ukaingia ndani, ndio utajua kumbe huyu binti ni mvivu eh. Lakini sasa hivi huwezi jua uvivu wake, hakufulii wewe.
Anakufuliaje na ulimkuta anakuchabandia na kila akitoa ameweka?
Wakati umekuja umeingia ndani, ndio unakuja kujua kumbe huyu kijana naye ana nini eh? Kwa makini.